Hello mtazamaji wa Joel Nanauka Online TV, naitwa Noela na kukaribisha kwenye kipindi cha Tujuze Kitabuni. Na leo tuko na kijana hapa ambaye atatueleza mambo makubwa matano yaliyomsaidia kubadilisha maisha yake baada ya kusoma kitabu ambacho amekuja nacho leo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Edgar Mazigo. Ni mwajiriwa vile vile ni mjasiriamali. Na leo nitaenda kuchambua kitabu kinaitwa Seven Doors to Personal Greatness ambacho kiliandikwa na Bwana Rodrick Nabe. Hiki ni kitabu kidogo ambacho tutakichambua tu kwa haraka. Kitabu hiki kina kurasa kama 80 hivi.
Okay.
Kitabu hiki kwa kweli kimesaidia pia kubadilisha maisha yangu, ambao sasa hivi kuna kwa asilimia kubwa maisha yangu yameweza kubadilika baada ya kuwa nimesoma hiki kitabu. Kitabu hiki kina mambo matano ambayo nimeweza kujifunza. Of course kuna mambo mengi, lakini nitaweza kuchambua tu mambo matano ambayo nimeweza kujifunza. Mwandishi wa kitabu hiki aliweza kuelezea vitu ambavyo vinaweza vikamfanya kijana wa leo aweze kubadilika kutoka sehemu moja na kuingia sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna umuhimu wa mambo mengi kwenye hiki kitabu. Kwa leo nitazungumzia mambo matano.
Okay.
Kwanza kabisa mwandishi ameweza kuelezea umuhimu wa kuwa na coach, umuhimu wa kuwa na mentorship, umuhimu wa kuwa na kipaji, umuhimu wa kuhudhuria seminars na umuhimu wa kuwa na audios. Nitaelezea anamaanisha nini.
Okay.
Yeah. Mwandishi wa kitabu hiki aliweza kuchambua umuhimu wa kuwa na seminars. Hapa alikuwa anazungumzia zile seminars za ujasiriamali, zile semina ambazo zinaweza zikatufungua sisi kiakili, ambapo hapo kwenye semina ndo tunaweza tukawapata wale macoach na wale ma motivational speak na ma mentors. Yaani kwa mfano unaweza ukawa una ratiba yako kwa wiki. Hizi siku nyingine unaingia kazini huko ulikoajiriwa au na mambo yako mengine, lakini toa tu siku moja kahudhurie semina ya ujasiriamali. Kwa kweli hizo semina zinaweza zikafungua, huwa zinafungua watu akili. Kwa upande mwingine mimi ziweza kunifungua akili kwa sababu nilikuwa natenga kila Jumamosi lazima nihudhurie semina yoyote ile inahusu ujasiriamali, inahusu vile motivational speaks. Ndio nimeweza kubadilika. Na kitu kingine ameweza kuzungumzia habari za kuwa na audiobooks. Amezungumzia, anamaanisha nini? Kwa mfano kuna
Ameweza kuzungumzia kuwa na nini?
kuwa na audio zile za motivation.
Oh, kuwa na CDs ambazo mtu anaweza akaweka akasikiliza.
Yeah. Sasa hapo unajua anamaanisha nini?
Okay.
Unajua kuna watu wengine wanakuwa ni wavivu kushika kitabu kusoma, na wengine maisha yao mwanzo akiamka asubuhi mpaka jioni yeye anashinda kwenye magari na nini.
Yes.
Kwa hiyo unapokuwa unaendesha gari, hem jaribu kutafuta ile audio ya kumotivate mtu, ichomeke tu. Unapokuwa kwenye foleni unasikiliza namna gani watu ambao wanaweza wakafanikiwa. Ndio maana alikuwa anamaanisha kwenye mambo ya audio. Au sio lazima ununue vitabu, unaweza kununua CDs ukaweka nyumbani ukawa unasikiliza yeye. Alafu kitu kingine aliweza kuwa na kuzungumzia mambo ya coach. Jaribu kumtafuta mtu ambaye anaweza akakucoach. Kama tunaweza kujua kwamba huwezi ukafanya kila kitu chote peke yako, huwezi. Lazima umtafute mtu ambaye atakuwa anakuelekeza kwamba hii njia unayoenda sio sahihi.
Okay, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba ni muhimu sana kuwa na coach au mentor ambaye atakusaidia kupata mafanikio kwenye maisha yako, kwa sababu kitamaduni zetu za Tanzania yani haiko hiyo kwamba mtu awe na coach ambaye atamdirect kwamba fanya hivi, do this, do that. So ni muhimu sana kuwa na coach. Hebu waambie wapenzi watazamaji wajue kwamba ni muhimu sana kuwa na coach, mtu ambaye yuko responsible kwenye maisha yako ya mafanikio.
Yeah, of course ni muhimu sana kuwa na coach kwa sababu yule coach ndo anakufundisha mambo gani ambayo unatakiwa uweze kuwafanya. Kwa sababu mimi hapa kama nilivyokuambia kwamba ni mjasiriamali, lakini huwezi amini mpaka sasa hivi napokea simu nyingi za mabinti, za wakaka wanataka ni wa coach. Unajua ni kwa nini? Wanataka waingie kwenye njia mimi niliyopo. Kwa hiyo baadaye ndo tukagundua kwamba kumbe kuwa na coach ni kitu muhimu sana. Na kuwa na mentor. Unajua kuna tofauti kati ya coach na mentor. Coach anaweza ka coach lakini ule mchezo asiucheze. The same kama unavyoona kwenye mpira. Yaani coach anawacoach wachezaji lakini sio mchezaji. Yaani anawaelewesha tu, ina maana na idea ile nani. Lakini mentor ni yule mtu anayekifanya hicho kitu. Kwa hiyo mtu anaweza kaja kwangu kama mimi ni mjasiriamali nimeamua kujishughulisha labda na uuzaji wa karanga.
Okay.
Kwa hiyo mtu anaweza akaja akaniambia naomba uwe mentor wangu. Kumbe sasa yeye anataka Sasa kufanya ile biashara anayofanya, kwamba mimi nikiwa mentor yake ataweza kuenenda kwenye njia iliyonyoka.
Yes.
Kwa hiyo ndo aliweza kuzungumzia mambo kama hayo, kuwa na coach, kuwa na mentor, kuhudhuria seminars, kuwa na audio. Na kitu kingine pia alisema, ameweza kuchambua kwamba ili vijana waweze kufanikiwa kuna nguvu sana iliyojificha kwenye kipaji. Unapozaliwa, jiangalie kwanza, hivi mimi nina kipaji gani? Mimi nina kipaji gani? Umeona? Kwa ngoja nikwambie tu ndugu mtangazaji, mimi kama mimi nilivyozaliwa kuna kipaji ndani yangu. Kipaji changu huwa ni uchoraji, yani naweza nikakuchora, umeona.
Wow.
Na people sasa hivi wanachora kama kina Masudi Kipanya, they are getting a lot of money na nini, kakuchora chora katuni na nini, umeona.
Yes. Yes, they do. Yeah.
Lakini sijaendeleza hicho kipaji, of course ni maamuzi tu, maana niliamua upande wa pili, naona pia na wenyewe nafaidika nacho, nafanya kitu nachokipenda.
Yes.
Lakini kabla hujaanza kulilia mtaji, kabla unajua ugonjwa wa Tanzania siku hizi ni kwamba mimi sina mtaji, kwa hiyo nimefeli kufanya kitu fulani, kwa ya sina pesa.
Sina pesa.
Kwa hiyo mimi nawashauri ndugu watazamaji na Watanzania kwa ujumla kwamba kabla ya kuanza kuulilia huo ugonjwa wa kutafuta hela, hebu kaa jiulize, una kipaji gani?
Una kipaji gani?
Unaweza kuimba, unaweza kucheza mpira, unaweza kuchora.
Unaweza ukafanya nini? Ehe.
Sasa kile kipaji ya ukapika, unaona.
Unaweza ukasuka, ukapika.
Bwana Nanauka aliwahi kusema kile kipaji inabidi sasa ukinoe. Anza kukinoa kipaji chako, na ukisha kunoa kipaji chako, mwisho wa siku hela zitakuwa zinakufuata wewe mwenyewe, kwa sababu utaweza kujitofautisha na watu wengine kulingana na kile kipaji chako.
Yeah, exactly. Yes.
Kwa hiyo ndio vitu hivyo ambavyo vinaweza kuwachambuliwa kwenye kitabu kadogo kama haka. Kwa kweli kaliweza sana kunibadilisha maisha yangu.
Okay. Hebu tuwaambie wapenzi watazamaji, kabla haujaanza kusoma vitabu, maisha yako yalikuwaje na sasa hivi? Unawashauri nini vijana ambao hawasomi kabisa vitabu? Kwa sababu yani Kitanzania sio tamaduni yetu kabisa kusoma vitabu. Hebu unashauri nini vijana ambao hawasomi kabisa vitabu?
Ningependa kuwashauri vijana wenzangu kwamba wawe na ule utamaduni wa kusoma vitabu. Mimi binafsi kwa mwezi huwa naweza nikasoma vitabu viwili. Yani kusoma kitabu, yani sio lazima, yani ipende, anza kupenda, jiwekee utaratibu wa kusoma kitabu kwamba ukiamka uwe na vitabu hata simple, sawa. Wengine wanaogopa kusoma kitabu kwa sababu wanaona labda ni kitabu likubwa. Basi nunua kitabu kadogo kama haka, of which unaweza ukakaweka mfukoni ukiwa kwenye daladala ukaanza ukasoma. Nilivyoanza kusoma vitabu mambo mengi sana yamenibadilisha. Kwa hiyo muda mwingi nimeweza kutumia kwenye kitabu. Na huwa kuna slogan moja huwa wanasema kwamba, of course watu wanasema kwamba ukitaka kumficha Mwafrika bwana mwekee kwenye maandishi. Umeona, yani ni tofauti na wazungu wengine wana taratibu zile za kusoma. Sisi Waafrika ukishatuwekea vitu unakuwa kabisa umetuua, lakini utajiri wote umo kwenye kitabu. Yani madini yote yapo humo. Kwa hiyo tuwe na ule utamaduni wa kusoma vitabu.
Mr. Edgar, nashukuru sana kwa muda wako na kuitikia wito na kuja kufafanua kitabu hiki cha Seven Doors to Personal Greatness. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, nashukuru sana kwa muda ambao umetumia kuangalia Joel Nanauka Online TV Tujuze Kitabuni. Kitabu hichi ndicho kitabu ambacho kimebadilisha maisha ya Mr. Edgar. Na kama utakihitaji hiki kitabu, kinapatikana Timize Malengo Yako Bookshop. Duka lipo njia panda kuelekea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Pia unaweza kufollow Instagram page yetu ambayo inaitwa Timiza Malengo Yako _bookshop. Na kama pia haujasubscribe channel yetu, naomba uende YouTube na usubscribe channel yetu ya Joel Nanauka. Asanteni sana, karibuni kwa kipindi kinachofuata.